Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa hii leo limezindua rasmi mwaka huu wa 2021 kuwa mwaka wa kimataifa wa wahudumu wa afya na wanaohudumia wagonjwa. Ripoti ya mwaka kuhusu watoto na mizozo ya silaha yaonesha bado hali si shwari. Mwakilishi wa katibu mkuu wa UN atoa neno. Na leo katika mashinani tutaangazia mwanafunzi mkimbizi nchini Jordan. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 22 mwezi Juni mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN, na pia unaweza kupakua app ya UNNews kwenye Apple Store au Google Play na kutupata kiganjani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa hii leo limezindua rasmi mwaka huu wa 2021 kuwa mwaka wa kimataifa kwa wahudumu wa afya na wanaohudumia wagonjwa, ikiwa ni kutambua mchango wao katika kukabiliana na ugonjwa wa corona au COVID-19, ambapo katika kutambua hilo tunamulika muuguzi Jean Lusungu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambaye makuzi yake yalikuwa chachu ya kufanya kazi yake ya sasa. Simulizi zaidi basi anakuletea Flora Nducha.
Je suis très fière du travail de ma mère parce que elle fait tout pour aider le monde entier à combattre la pandémie de COVID-19.
Ninajivunia sana kazi ya mama yangu kwa sababu anafanya kila kitu kusaidia dunia nzima kutokomeza COVID-19. Ni kauli hiyo ya Kasereka Mapambano, mtoto wa Jane, akizungumzia mama yake ambaye kazi yake na wauguzi na wahudumiaji wengine wa wagonjwa imekuwa chachu ya kukabili korona. Jane akiwa nyumbani kwake Goma, jimboni Kivu Kaskazini, anasema,
Lorsque nous étions des enfants, chez nous était à côté de l'hôpital.
tukiwa wadogo nyumba yetu ilikuwa jirani na hospitali.
Donc, lorsque je vois les blouses blanches, je dis, un jour je serai médecin, je serai médecin, je serai...
Pindi nilipoona vazi jeupe nilijiambia kuwa siku moja nitakuwa daktari, na hicho ndicho kitu nilikipenda zaidi.
Et c'est ça qui m'avait passionné.
Mimi ni Jenny Lusungu na ni muuguzi katika hospitali ya jimbo la Kivu Kaskazini.
Moi, c'est Madame Jeanne Lusungu. Je suis infirmière à l'hôpital provincial du Nord Kivu.
Tarehe 26 ya mwezi Machi mwaka 2020, hospitali hiyo ilipokea mgonjwa wa kwanza wa COVID-19, ambapo Jenny anasema,
Lors de la pandémie, j'ai été affectée.
janga limeniathiri mno.
Le début là, j'avais quitté la maison et j'ai laissé les enfants ici.
Mwanzoni nilihama nyumbani na niliacha watoto wangu kwa kuwa na hofu kuwa nikienda nyumbani nitaambukiza wanangu na familia yangu.
J'avais eu peur de contaminer les enfants ou la famille. J'avais eu peur. Au-delà, après combien de mois, 5 mois, 6 mois, bon.
Lakini baada ya miezi 5 hivi hadi 6 nilibaini kuwa tunaweza kuishi na ugonjwa huu.
J'ai vu, c'est normal, il faut vivre avec ça.
Jenny anasema walizingatia kinga ikiwemo kuvaa barakoa, kukwepa mikusanyiko kwa kuwa ninaweza kuzungumza na watu wengine zaidi ya 100 kwa siku.
Il faut respecter les mesures là, barrières, port des gants, port des masques, éviter l'attroupement de beaucoup de gens.
Na iwapo sina chanjo nitaambukiza watu wangapi kwa siku?
Je suis en contact avec beaucoup de gens par jour, même je peux parler, je peux, même plus à plus de 100 personnes par jour.
Mwaka 2020 wauguzi kama 6 walikufa hapa. Chanjo ni muhimu sana ili kudhibiti maambukizi.
Et si je ne suis pas vaccinée, je vais contaminer combien de personnes par jour?
Tayari jimbo la Kivu Kaskazini limepatiwa chanjo na Jenny amechanjwa dhidi ya korona na sasa anaweza hata kupatia chanjo hiyo watu wengine, akisema, nikiwa mhudumu wa afya na muuguzi, ninapoona wagonjwa wako na afya nzuri na wanakuja hospitali kunishukuru, inanitia moyo sana na inanitia moyo kuendelea.
Et en tant qu'infirmière, quand je vois mes patients en bonne santé, et ils reviennent à l'hôpital pour me dire merci, madame, vous m'avez soigné, vous m'avez aidé. Ça me passionne.
Ninajiambia kwamba nataka kubakia muuguzi.
Et à ce moment-là que j'ai dit, ah, je vais rester infirmière, je vais rester infirmière.
Mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya watoto kwenye mizozo ya kivita Virginia Gamba amesema inasikitisha kuona ripoti ya mwaka huu kuhusu watoto na mizozo ya silaha inachapishwa katika kipindi ambacho bado kuna mateso makali kwa watoto katika maeneo mbalimbali ulimwenguni. Anachosema Bi Gamba, kama ilivyo kwa watoto wengine katika maeneo yenye mizozo, kinadhihirika katika maisha ya mtoto Gabazech wa nchini Ethiopia mwenye umri wa miaka 8, kama anavyosimulia Lucy Igogo.
Makhi gapsa yantanqa maka painu kante maka kadam
Ni mtoto Gabezek akijitambulisha kwa kutaja jina lake na majina ya wazazi wake. Anaishi katika kambi ya wakimbizi wa ndani ya Baide nchini mwake Ethiopia. Mizozo sugu ya ardhi imewatawanya watu 100,000 kutoka katika maeneo yao.
tunigine tikasina kukurena
Njiani kuja hapa nilibebwa, nilikuwa nimechoka, kulikuwa na watu wengi ambao walipoteza nyumba zao katika moto kama sisi.
hanga annas
Anaeleza mtoto huyu aliyeshuhudia madhila makubwa akiwa na umri mdogo.
tamara
Mtoto Gabezek anasema anapenda kujifunza.
alantan pai
Nilikuwa chekechea, tulijifunza kwa kuimba.
A B C D S K Y Y.
Hivyo ndivyo nilivyokuwa ninasoma, lakini sasa siendi shule. Akiwasilisha ripoti ya mwaka ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu watoto na migogoro ya silaha, Bi Virginia Gamba amesema ni jambo la kusikitisha kujua kwamba ripoti hii inachapishwa wakati wa mateso makali kwa watoto.
It is tragic to note that this report is being published at the time of extreme suffering for children can no longer be the last priority of the international agenda, nor the least protected group of individuals in the planet.
Watoto hawawezi kuwa kipaumbele cha mwisho cha ajenda ya kimataifa wala kikundi cha watu wanaolindwa kidogo mno duniani. Kwa hivyo, Bi Gamba anatoa wito akisema, tunahitaji kuwapa watoto njia mbadala wa vurugu na unyanyasaji.
We need to give children an alternative to violence and abuse.
Ripoti hiyo inaonyesha kuwa mwaka wa 2020 hali ya watoto katika mizozo ya silaha ilikuwa na idadi kubwa ya ukiukwaji mkubwa wa haki. Umoja wa Mataifa ulithibitisha ukiukwaji 23,946 katika mwaka huo wa 2020. Ukiukaji wa haki uliathiri watoto 19,379, wavulana 14,097, wasichana 4,993 na 289 hawajulikani jinsia zao. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, idadi kubwa zaidi ya ukiukwaji mkubwa wa haki ulithibitishwa nchini Afghanistan, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Somalia, Syria na Yemen.
Punde katika mashinani tutasikia kutoka kwa mkimbizi mtoto na ndoto yake ya kuwa daktari. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo na utajifunza vile vile Kiswahili kupitia katika ukurasa wetu huo. Tukisonga mbele, mimi ni Arnold Kayanda. Taifa changa zaidi duniani, Sudani Kusini, linaenda kutimiza mwongo mmoja tangu kupata uhuru wake, lakini Umoja wa Mataifa unasema bado kuna kazi kubwa ya kufanya, kwani baadhi ya makubaliano hayajatekelezwa. Watu wenye nia ovu wanaendelea kuwatesa raia na wafanyakazi wa mashirika ya misaada nao wanavamiwa na kuuawa. Tuungane na Lea Mushi kwa habari kamili.
Julai 9 mwaka 2011, Sudani Kusini ilijipatia uhuru wake baada ya kujitenga kutoka Sudan na hivyo kuwa taifa changa zaidi duniani. Sasa taifa hilo linatimiza miaka 10 na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika kikao chake limetaka kufahamu kutoka kwa Nicholas Haysom, mwakilishi maalum wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini, hali ikoje? Anasema misaada ya kimataifa imesalia kuwa ni kitu muhimu wakati huu anajitahidi kupata amani, usalama na ustawi wa raia wake, lakini mwendo ni wa kinyonga.
The overall implementation of the revitalized agreement is progressing slowly.
Utekelezaji wa makubaliano yaliyofufuliwa kwa ujumla unaenda polepole.
The formation of the legislature remains incomplete.
Uundaji wa bunge bado haujakamilika.
The constitution of the Council of States and the nomination of the Legislative Assembly Speaker is pending.
Katiba ya baraza na uteuzi wa spika wa bunge navyo vinasubiri. UNMISS inaendelea kuihamasisha serikali kukamilisha michakato na huku tukihakikisha kuna uwakilishi wa kutosha wa wanawake na vijana.
UNMISS continues to encourage the government to continue with these processes while ensuring adequate representation of women and youth at all levels.
Haysom pia amezungumzia hali ya usalama ambayo imekuwa ikisuasua baada ya watu wenye silaha kuwavamia wanavijiji na kufanya uharibifu katika kipindi cha mwaka huu wa 2021 na asilimia 80 walioumia na wanajamii, lakini kubwa linalomtia shaka ni mauaji ya watumishi wa mashirika ya kimataifa na uporaji wa misaada ya kibinadamu.
The callous and indiscriminate killing of humanitarian workers is deplorable.
Mauaji ya kikatili na ya kibaguzi ya watoa misaada ni ya kusikitisha.
UNMISS recognizes its own important contribution to creating a safe environment for humanitarian partners, and the mission will continue to take the lead in In promoting and advocating for safe conditions for the delivery of life-saving services.
Kwanza, ninatambua jukumu la serikali ni kulinda raia wake na wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu. Wakati huo huo, UNMISS inatambua mchango wake muhimu kuweka mazingira salama kwa washirika wake na wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu. Ujumbe unaendelea kuongoza katika kukuza na kutetea hali ya usalama ambayo inaruhusu kuendelea kwa utoaji wa huduma za kuokoa maisha.
For the delivery of life-saving services.
Kwa mujibu ya ripoti ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa, Sudani Kusini inakabiliwa na uhaba wa chakula pamoja na utapiamlo, ambapo zaidi ya asilimia 60 ya wananchi wake hawana uhakika wa chakula.
Na sasa ni mashinani. Mkimbizi Saunders mwenye umri wa miaka 6 akiwa katika kambi ya wakimbizi ya Zaatari nchini Jordan anasema amefurahi sana baada ya shule kufunguliwa rasmi baada ya kufungwa kutokana na janga la corona. Binti huyu anaeleza ndoto zake ni kuja kuwa daktari.
Bye بابا، bye ماما.
Nimesoma chekechea kwa miaka 2 na sasa nipo darasa la kwanza. Nina furaha sana sasa ninarudi shuleni. Nikiwa nyumbani ninamuomba baba yangu kama anaweza kuwasha simu yake ili niitumie kusoma. Elimu ni kitu kizuri sana duniani, hususan kwa wasichana. Nikiwa mkubwa nataka kuwa daktari, nataka kuwasaidia watoto wote ambao wameumia hata na sindano. Sasa naingia shuleni.
Kila la heri mtoto Sandos katika kutimiza ndoto zako. Na kufikia hapo sina budi kuweka nukta siku ya leo hadi kesho kwa habari nyingine. Lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Halikadhalika Twitter rambaza HabarizaUN. Pia kiganjani tunapatikana kupitia app ya UNNews ambayo unaipakua katika Apple Store au Google Play. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.